Umbali wa shule ni tatizo kubwa unaowakabili wanafunzi wa mjini na haijulikani lini tatizo hili litaisha. Kila ifikapo asubuhi wanafunzi husimama vituoni kuomba lifti na wasipopata maana yake hakuna masomo. Wengine hutembea mwendo mrefu na kila siku hukosa vipindi vya asubuhi.
Na hii ni changamoto inayotuathiri sisi kama watoto wa kike. Njiani unakutana na vishawishi vingi, au unakutana na mtu anakwambia akupe lifti, ukipanda vishawishi vinaanza, mara akutongoze, mara ufanyeje. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu watoto wa kike tunakutana na vishawishi vingi.
Ukosefu wa viwanja vya michezo, vitabu, maabara na maji na chakula ni vya taabu shuleni hapa.
Ukiangalia hapa shuleni kuna michezo ya UMISETA. Kwa maana sisi kukosa viwanja vya michezo kama vya football, netball, volleyball inaathiri mahala pakubwa sana. Tukiangalia umbali kutoka hapa tunaenda shule ya msingi.
Ni maji. Hatuna bomba la maji shuleni hapa. Kwa hiyo wanafunzi wanalazimika kufuata maji umbali kilomita nyingi.
Walimu nao wana changamoto, baadhi yake ni kama ukosefu wa nyumba, choo na ofisi.
Wa viti. Kama unavyoona mimi nimekaa juu ya dawati sasa hivi. Maanake hatuna viti. Unaona? Kwa hiyo inafikia hatua matatizo yetu tuna express kwenye mamlaka husika, lakini mamlaka husika hayajali.
Choo imekuwa ni tatizo ambalo limejitokeza tangu mwezi wa kwanza tulipofungua tarehe 13 mpaka leo huduma hiyo hatuko nayo vizuri.
Lazima utatumia labda usafiri wa ziada, pikipiki, gharama. Hakuna nyumba za walimu, gharama ni kubwa. Unakuta mpaka unatamani sasa uache.
Wanafunzi walioandikishwa katika shule ya Bung'wango kwa mwaka 2013 ni 102 na mpaka sasa waliopo kidato cha 4 ni 39 tu.
15 mwaka ambao ni 1494, ukitoa wanafunzi 1414 ambao tumewasajili mwaka huu kufanya mtihani wa kidato cha 4, tunapata wanafunzi 80 ambao wameshindwa kufika kidato cha 4, ambao kati yao wavulana ni 49 na wasichana ni 31.
Sababu nyingine ya mdondoko ni vifo, kuhama kwa wazazi pamoja na vipato duni vya wazazi vinavyopelekea watoto kuajiriwa na kuacha shule.
Wazazi wapate mwamko hasa katika kila kata waweze kujenga hostel ambapo wanafunzi watakaa shuleni kupunguza ule umbali wa kutoka nyumbani hadi shuleni na vile vishawishi ambavyo wanaweza wakavipata njiani.